Lochakapong, mbunge wa Sigor, na nataka niseme ya kwamba juzi tulipitisha BBI katika bunge la kitaifa, na kabla hapo kama watu wa West Pokot tulikutana karibu mara mbili pale Kishaunet, tukajadiliana kuhusu BBI na tukachukua msimamo.
Kimwochini werianga Mheshimiwa Kangogo Tawaita le kipirchi piruchi nyopo kumbo korenyan pirchini ata Marakwet ng'alona tugul ng'alechino ng'alona yon ng'al chopo teng'enchi nyoman akina nyakapa werkola kashal otile taraja akishal awudo ngwa nyakalaskei akishal kemar kebu ng'alechai kibai community.
Na Wakenya na wananchi hata wa West Pokot ambao wanajua ile msimamo tulichukua, lakini kwa sasa ilionekana kwamba wale ambao walikuwa wana promote mambo ya BBI hawakufuata sheria, na ile bench ya watu watano ya High Court iliweza kusema kwamba hii mambo ya BBI ni null and void, kwa hivyo haikufuata sheria na kwa hivyo haitasonga mbele.
Pete kwa chome chini wa makoro lengo tokakyola pan aka kalasi chino kolde unyi pan makerota nyekau anda kolde utenam makiro babalengu, lakini omwowunyi le kuna pananone itakuwa katangu akwa molengu.
So mimi kufika hapo, mimi sasa sina cha kusema, nataka kusema kwamba vile ambavyo kotini imesema watu tu waweze kukubaliana na tutembee, tutafute mambo mengine.
Kwa hivyo kakiyongechale viongozi chopo Pokot okupa tiate mzima la amani yimi ketestai ke lazima ketestai milele na milele na milele.
Tuende sasa kwa mambo ya Big Four agenda, tuende kwa mambo ya maendeleo ya Kenya hii na mambo mengine ambayo itasaidia Kenya. Lakini sasa tukisema ngoja tupigane sasa, nasikia wengine sasa wanaenda Court of Appeal, wengine pia wameapa wataenda mpaka Supreme Court.
Maminye kiryokarto hata ng'o kuywang'o na maminye makerto amani nete kisingete hata lengere chochorsi ng'olyonde nya apa kiwonjo mara probox akwe kasi ndanenya hata probox anyo kiengar ata nye papi wolo kilel papi wala wolo probox aji luku solution mokoronde.
Hiyo yote ni ile njia ambayo iko kwa watu kikatiba, wako na uhuru hiyo ya kuweza kufanya namna hiyo, lakini sione kama kwamba inaweza kubadilisha sana ile ambayo ilikuwa ile ambayo ilikuwa imetolewa na ile koti ya kuu ama High Court, kwa sababu wale wakati walitoa ile
Next year tukapaya ke mkutano ya viongozi, sisi tutasema tu kwa serikali, tafuteni mbinu, eliminate. Akimwan wanyar to elimination ng'ombe ngu nyoni ngin, cheptongwa nyoni ngin, bonde ngu nyoni ngin, chesa tu ini kakwa kenam inyi chotekini kile anyina bortanyi mi Kapatira, anyina bortanyi kala kanyorchi Kapsawan, anyina kanyorchi Kerio.
nini yao, wakati walitoa ile yao baada ya kusikiza ile kesi na wakatoa ile hukumu yao, niliona kwamba walizingatia mambo mengi mazuri, na kama Wakenya wote walikubaliana na hao na hata kisheria. So sijui sheria gani nyingine itatumika ili kubadilisha ile uamuzi yao.
Kwa hivyo wachana na hii wizi saa hii.
So walitoa uamuzi ambao niliona labda ilikuwa ni kweli kulingana na vile ambavyo tuliona na vile sababu ambao walitoa, tukaona sasa ilikuwa ni kweli.
Kuna nafasi ya kuokoka leo. Okoka, rudisha ng'ombe, rudisha mbuzi, isip aiwe morshan maendeleo chikolung cha koro Kangogo.
Lakini kama itabidi na ni lazima hii BBI lazima iletwe kwa watu, pia nataka niseme kwamba watu waangalie na waone vile ambavyo wananchi wanakaa, vile ambavyo raia wanakaa.
Nilikuja leo mheshimiwa mpaka nikasimama hapo tu. Hala mawena anyi KMTC kila chi TTI mi tinto achi tugul anye barabaret kabore waheshimiwa nechi Kangogo yetele Lochakopong pokamke kimiten nyaendelea keenjoine kile contractor nyobo lam miten ni KMTC wona keyoto tugul tiatei mi TTI keyoto tiatei kotesi chobo kamke ate shelut cha wena bo barabaret cha moshilene kwa ina Lochakopong na weri anga ni ngilene ayon kichakwani sobi bo tingon anda kichakwani sobi bo tiatei machakwani nyebi ko koreng'u meng'olole nye kwa niaba nyobo koreng'u ipuchi biik breathing space nyobo koroswek kwa tugul.
Siku hizi raia na wananchi hawataki vitu ya kulazimishiwa. Na umeona hata juzi kwa hii machaguzi ambayo imekuwa upande wa Central huko, upande wa Kiambu na sehemu nyingine, umeona kwamba unataka kulazimisha wananchi waelekee mahali fulani kisiasa makura, na wanakataa, wanaenda wanakuwa na msimamo yao. Kwa hivyo hata hii BBI kama itabidi, kama ni lazima ilazimishiwe watu kupitia labda kura ya maoni ama referendum, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba wananchi wataiangusha, kwa sababu hii kitu ya kulazimishiwa watu hawapendi.
Ndanaya yole ma mheshimiwa Lochakopong ina kimi radio ng'alal ng'al choto lenchoni amara mwachine le nakodishan weri angare hata kiwa mwaka 5 na mwaka 10 tau, kwani si wewe ni mjumbe tingso po chumen nyina itingite ile chobo mbere
Watu wanataka wasawishiwe, washawishiwe, waelezwe na sasa wakubaliane. So kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba watu waweze kuongeleshwa, kwa sababu kulingana na ile matokeo ya uchaguzi ya juzi uliona kwamba watu walikataa kulazimishwa.
menye mjumbe on. Kwa hivyo miten ni wanyar bicho mara lukwe boy hata keba wala kupetei mara lukwe boy lakuna ne boy wena koreu akiyame nyoni sara.
Mambo ya deep state, mambo ya system, mambo ya pesa, mambo ya nini, haiwezi kubadilisha mtazamo na msimamo ya watu. Lakini ile lessons ambayo inakuwa learned pale ni kwamba watu wanataka kuongeleshwa polepole, watu wanataka
Kokomochane Mheshimiwa Lokali sababu alikuwa nawakilisha.
kujadilia, kupatiwa sababu kamili ndio waweze kuenda kwa ile njia ambayo wengine wako na mtazamo kuhusu.
Lokali ka police military kikiache kale CDF ilijenga na CDF ile police lieutenant ile police hata ile amesema msifuate yeye pamoja na Chief
Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba hii mambo ya BBI hata kama wale ambao wanasukuma, kwa sababu sasa Kenya, Wakenya wataona kwamba sasa hii ni kitu ya kulazimishiwa, na ikifika hapo kuna naibu wa rais, na naibu wa rais hizi ni naibu wa rais wa Kenya, yuko katika Jubilee, mimi pia ni mbunge wa Jubilee.
Jackson pamoja na machifu wa huko wote, nyinyi mpige tu report.
Lakini nataka niseme kwamba kama tutajipanga hapa mbele, tutajipanga na naibu wa rais. Ile chama naibu wa rais atatumia kuwania urais, hapo ndio tutakuwa.
Ripoti ifike kwa polisi, ifike kwa ofisi ya ACC, ifike ofisi yangu, mimi nitaongea na Localis.
Na hii mambo ya kusema kwamba kuna chama ya Pokot hapa, ile inaitwa Pokot Party, wazo ilikuwa nzuri, lakini kufika mahali fulani ni kama kwamba sasa inaendelea kuwa inataka kuwa ya mtu mmoja ama watu wawili na si watu wote.
Localis, ng'ombe imefuka. Sasa wewe jukumu lako tunakungojea tu urudishe. Na ikikuja upande ya kwangu, mimi niko tayari nitarudisha pamoja na majibu yangu. Na hiyo ndio vile tumesema.
So ikifika hapo sasa tunaona ya kwamba hapa iko maneno, kwa sababu haiwezi kuwa kwamba hata umesikia hata wengine wakienda hata kwa radio, wakienda hata kwa wakati wanaongea katika mikutano ya hadhara kwamba mimi na fulani.
So sababu hiyo ndio ilikuwa declaration yetu ya leo yote, na our MCAs wako hapa. Tumesema labda wao waseme moja moja tu kwa family maneno tumesema, na nitampea area MCA aseme kidogo, apee wenzake, ndio tumalize, ndio wao waende nyumbani salama salimini.
Kwa hivyo hiyo chama ni ya mimi na fulani, kwa hivyo si ya sisi wote. Sasa kwa sababu hii Kenya na hii Pokot, hii West Pokot tuko wengi, na kwa hivyo sisi kama sisi wote hatuwezi kuhusishwa tuende kwa pamoja, itakuwa ni vigumu.
Mheshimiwa Rocha.
So kwa hivyo mtu mmoja hawezi kuwa sasa kwamba chama ni yake, na kama ni yake basi asishurutishe watu wote waweze kujiunga na hiyo chama, ni ngumu.
Basi Mheshimiwa wa Marakwet East Kangogo Pawen, Mheshimiwa Lochak mbunge wa Sigor, waheshimiwa MCAs.
Sisi tunaona kwamba kuna faida katika chama ya kitaifa. Juzi 2017.
Walioko hapa,
Kuna wale wenzetu ambao waliwania kwa Jubilee wakaanguka, kama Mheshimiwa Governor Kachapin akawa CS, Mheshimiwa Titus Lotee alikuwa deputy governor akawa CEO ya Affirmative Action.
timu ya Internal Security ikiongozwa na ACC Tot, kuwa OCS, wazee wa amani,
Mika Powon alikuwa na uhusiano na hii chama, sasa hivi PS.
nimeona watu wa kanisa,
Tumekuwa na watu wengi ambao wamepewa board of directors na wenye walikuwa na support Jubilee.
nimeona wakaaji wa
Wale ambao walisupport hivi vyama ndogo ndogo hakuna mali waliwekwa.
hii sehemu ya Marakwet District na sehemu ya Kikor.
Ni juzi tu wakati kulipokuwa na maneno kidogo kidogo ndio unaona hata watu ya KANU wameanza sasa kupewa nafasi, lakini katika mipango ya serikali ya mbele hawakukuwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. So kwa hivyo nimeona saa imeenda.
So kwa hivyo kuna faida kubwa kukua katika chama ya kitaifa.
Mimi naitwa Mheshimiwa Locha, MCA Hendo.
Asante.
Pengine mheshimiwa.